Wanahitaji goli la kusawazisha na goli la ushindi.
Haya, kata Faridi Malik, Faridi Musa rejeshwa tena mpira sasa, kataa hapa Salum Abubakar, Salum Abubakar bado anacheza, hajui apeleke wapi mpira ule. Jaribu kuangalia Faridi Musa, peleka tena kina kataa pale, anacheza mpira unaondoshwa huku haraka haraka. Cheza mpira kule Godfrey Alpha John Kabanda. Kabanda anapeleka tena mpira sasa. Richard Peter, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Stewart amenyanyuka. Stewart amenyanyuka.
Nimesema kipindi hiki ni makocha pale timu inaposhambuliwa kwa kweli huwezi kukaa katika benchi. Na hususan ukiangalia kwamba tayari Azam wana magoli mawili na Mbeya City wana goli moja. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwa mwalimu Stuart, benchi alikariki na muda wote inatakiwa asimame kwa ajili ya kuhimiza timu iweze kuimarika na kufanya vizuri zaidi.
Rafael Alpha, Rafael, mpira unatolewa, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Anakwenda kurusha mpira sasa David John Mwantika. David anarusha mpira vizuri juu, kuna gongwa kichwa. Peleka tena mpira sasa Salum Abubakar anacheza tena mpira Racine Dio. Angalia bado huko. Mpira sasa unachezwa sana katikati ya uwanja. Bila shaka hizi ni mbinu mbadala. Jean Baptiste Mugiraneza, Kapombe. Kapombe anarejesha tena mpira vizuri Kipe. Bado anajaribu kupita. Hatari katika lango la Mbeya kule. Goal! Ndio offside. Offside. Ndio offside. Tayari walikuwa wamekwisha otea.
Angalau sasa kusudio lile ambalo nilisema kwamba tunatarajia kuona kipindi cha pili watu wakitulia na kucheza mpira, tunaona angalau Azam wamegongeana vizuri na kuweza kupata goal, lakini mwamuzi amesema offside. Kwa hiyo kidogo mpira sasa unaanza
Haya.
kuchangamka.
Haya. Peleka tena mpira vizuri huko. Kuja kuangalia tena bado. Peleka tena. Kuja mpira vizuri kabisa unakuja huko. Hatari. Huyu ni shabiki wa Mbeya City. Ya, haya. Shabiki wanatolewa, alikatiza kiwanjani. Mpira kama hii inakuwa na vituko sana vya hapa na pale. Ya, mipira kama hii, hii ndio mpira ambao ulikuwa offside. Kipe Cheche karibu kupita huko na Mbeya tayari madhambi yamekwisha fanyika, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango. Kuja tena moja kwa moja David John Mwantika, geuka kule bado Mahundi Joseph, geuka tena sasa anacheza mpira bado refa anasema twende. Kataa hapa, unatolewa mpira unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Haraka haraka Mahundi control mpira sasa, kuja tena mpira vizuri kabisa huko John Kabanda. Kabanda anapeleka mpira vizuri kabisa kule juu, anakwenda gonga kichwa, mpira ule unarejeshwa. Salum Madhambi na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Juma Nyoso alimchezea ndivyo sivyo Kipre Cheche. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kaona heli ya lawama kuliko fedhea.
Nyoso ametumia experience, anasema uende mpira wewe ubaki, ndio kazi ya beki hiyo.
Haya, Hassan Mwasapili mlinzi wa kushoto wa timu ya Mbeya City, ya Jamali Bakhresa mlezi wa timu ya Azam FC, anaonekana pia naye kuna kitu kimemkela kidogo. Unajua mara nyingi unapohitaji ushindi alafu haupatikani, basi kidogo unabadilika ghafla, hasa ukizingatia kuwa Mbeya City aliwahi kusawazisha mabao mawili hapa, alafu akaja akatangulia, ikapata zamu ya Azam kusawazisha. Walitoka sare ya mabao 3-3 katika uwanja huu. Kwa hiyo hapana shaka yoyote pambano hili kuwa kali kwa kiwango hiki si jambo la ajabu. Pia Kapombe, mpira unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Mbeya City. Dakika ni 69. Shomari Kapombe anakwenda kurusha mpira ule. Shomari Salum Kapombe anakwenda kurusha mpira sasa. Anakwenda kurusha mpira David John Mwantika. Haraka haraka amekusharusha mpira sasa. Himid Mao Mkami. Himid Mao peleka mpira mbele kabisa huko, lakini anajibiwa na Juma Nyoso. Haraka haraka Mahundi Joseph, yule ni Meshak, peleka na jaza mpira huku, gonga kichwa, unarejeshwa tena vizuri kabisa huku. Kontrol yake inakuwa mbovu. David John Mwantika kuja kuangalia tena huku, anaambiwa madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Faridi Musa alicheza ndivyo sivyo.
Ni.